Katika warsha hiyo, mgeni rasmi alipongeza sana TAKUKURU kwa kuandaa warsha hiyo na kuwataka washiriki wasimamie maadili ili kuwasaidia waathirika wa matukio ya ukatili wa kijinsia wakiwemo watoto na wanawake kupata haki zao, kwani mara kadhaa wahusika huachiwa kutokana na swala la muhali ama ndugu kukaa na kukubaliana, huku waathirika wakikosa haki na vitendo hivyo vinachangiwa na vitendo vya rushwa. Mgeni rasmi alitoa takwimu kwamba kwa kipindi cha mwezi Julai mwaka huu wa 2024 watoto waliobakwa na kulawitiwa walikuwa wapatao 36. Aidha, kwa mwezi Agosti takwimu pia zilionyesha watoto waliobakwa walikuwa 29, ambapo wastani wake ukiangalia ina maana kila siku mtoto mmoja anafanyiwa vitendo kama hivyo katika hii wilaya ya Kinondoni. Jambo hili ni hatari na linapaswa kukemewa na kuchukuliwa hatua madhubuti. Aidha, katika warsha hiyo kaimu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ambaye ni mimi, niliwataka washiriki kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya rushwa vinavyochangia kutendeka kwa makosa ya ukatili wa kijinsia na rushwa za ngono ambavyo vinamalizwa kwa makubaliano, jambo ambalo si sahihi. Na nilitoa rai ya kwamba kuna haja ya kusimamia sheria, kanuni na taratibu, na kwamba mafunzo hayo tuliyoyafanya yasaidie kubadili mtizamo na kutatua tatizo la ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono. Sasa kama tunavyofahamu, TAKUKURU imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 11/2007 kama ambavyo imefanyiwa marejeo mwaka 2022. Lakini pia katika utekelezaji huo tumekuwa tukitekeleza kwa kuzingatia maeneo matatu, yaani uzuiaji rushwa, kutoa elimu na kufanya uchunguzi, na hatimaye kupelekea mashtaka kwa wale wote ambao wanabainika na masuala hayo ambayo yamepelekea vitendo vya rushwa. Sasa tukianzia kwa upande wa uzuiaji rushwa, tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi hicho tumefuatilia miradi ipatayo 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 982 laki mbili na 21 355 na senti 9 ambayo imeendelea na utekelezaji katika hatua mbalimbali. Kwenye ufuatiliaji huo tumebaini mapungufu machache ambayo wahusika wameshauriwa kuyarekebisha mapungufu hayo, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu hadi miradi hiyo itakapokamilika ili kuhakikisha inakamilika katika ubora na kuzingatia thamani ya fedha. Uelimishaji umma. Kuwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa huduma inayofikia wananchi wote. Tumejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kuendelea kuelimisha wananchi wajue madhara ya rushwa na wahamasike kushirikiana na TAKUKURU katika kutokomeza rushwa kuanzia sasa, wakati na baada ya uchaguzi. Vile vile tunatarajia kuwashirikisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, kupambana hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.